Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea tafsiri ya Surat Al Muddathir na jana tulisimama katika aya ya 48. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Naendelea leo. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in fama lahum 'an at-tadhkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Naam. Fama lahum an tadhkirati mu'ridin. Imekuja swala hili fama lahum, basi hawa na nini hawa? Ma lahum, kitu gani kinachofanya hata nini? An tadhkirati mu'ridin, wana nini? Wanapuuza onyo hili, na ilhali wanajua kwamba fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in, haitowafaa kitu uombezi wa waombezi wowote, hata akiwa babake, akiwa mwanawe, kafa shahidi au kamsoma Qur'ani sana, ana amali salih chungu zima, basi amwombee. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia watu wake, jamaa zake, ya amma, aambia Abbas ami yake, i'mal fa inni lan ughni anka min Allahi shay'a, siwezi kukusaidia kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo shafaa mpaka nipate idhini ya Mwenyezi Mungu, na hiyo shafaa kwa watu wanaostahiki kupata shafaa, sio kila mtu. Na Mtume sasa anapomwambia ami yake, anaambia ya Fatima, mke mwanawe, anaambia shangazi zake, i'mali i'mal fa inni lan ughni anki min Allahi shay'a fa inni lan ughni anka min Allahi shay'a. Kwa wanaume na wanawake wa nyumbani, Safia, ya Safia amali. Safia huyu ni ndugu pacha na Hamza ami yake Mtume, na hiyo itakuwa amati yake na hao walikuwa hata yeye Safia binti Abdul Muttalib, Muhammad ibn nani? Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo Abdullah ni ndugu mdogo wa mwisho huko tena, katika wa mwisho wa bwana Abdul Muttalib, babu yao. Lakini Safia mtoto Abdul Muttalib na pacha na nani? Hamza. Hamza alikuwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi lakini alikuwa mdogo wake kwa miaka miwili, kitu kama hivi yani, na Safia mdogo wake miaka miwili, amati yake, lakini eji moja tofauti miaka miwili. Hata baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Hamza ibn Abdul Muttalib na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Al-Abbas mkubwa wake Hamza kwa mwaka labda miaka mitatu, na mkubwa Mtume huyu miaka miwili mkubwa Mtume, Safia miaka miwili mkubwa Mtume. Hawa yani wote katika rika moja, na walikuwa yani, unajua watu wa rika moja ndio wanao kukaa pamoja na kuzungumza pamoja. Huyu na amati yake anaambia, ya Safia amali, najua wewe amati yangu, ndugu wa babangu, lakini fanya kazi. Ya Fatima mwanangu mwenyewe binti Muhammad, i'mali fa inni lan ughni anki min Allah shay'a. Na wote wanastahili shafaa, lakini lazima wape onyo kali, Onyo kali, usitegemee shafaa, tegemea nafsi yako na amali zako. Amali. Wasije watu wamekuja na amali njema chungu zima, na nyie mkaja hamna chochote, mkasema sisi tunaye Rasul, mtoto wetu, ndugu yetu, tunaye Rasul tu shafaa. Maana hakuna shafaa hiyo, shafaa mpaka idhini kutoka kwake Mwenyezi Mungu, mpaka itoke kwake. Wa huwa sahibu shafaati al-uzma, Rasul sallallahu alaihi wasallam sahibu shafaati al-uzma. Rasul sallallahu alaihi wasallam ni ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtoa katika nini? Katika makamu mahmud, cheo chake alichopewa huko peponi, ndipo tupotoka hapo akaambiwa njoo wewe ndio mwenye kustahiki kuombea watu shafaa. Inapotoka amri washfa tushafaa, siku hiyo, siku ambayo kila mmoja, siku imekuwa refu ya kusubiri hisabu, ya kusubiri hisabu. Watara kulla ummatin jathia, watara kulla ummatin jathia, utaona umma wote wamepiga magoti.
Hofu imewajaa. Hata watu wa motoni wanasema adhabu gani? Bora tungeingizwa motoni. Hawajajua bado motoni, bora ingelikuwa afadhali kuliko hali hii. Katika hali hii kila akiendewa Nabii Ibrahim, akiendewa Musa, akiendewa Isa, asema la, siwezi, mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, na siwezi kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Watu wanakwenda mabio, jua linafika utosini. Hapo tena anaendewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nendeni kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali hii wanasema watara kulla ummatin jathia yansa kullu nabiyin wa'ada Allah, ahadi zote zilizotolewa baina ya nabii na mtume tangu ile wanasahau. Yansa na Ibrahimu khulla, alkhulla, alkhulla, yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Ibrahim. Watakhadha Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu amefanya Ibrahim ni kipenzi chake, rafiki yake, mpenzi wake, khalila. Anasahau khalila hapa. Yansa Ibrahim katika hali hatari, waadi zote zasauliwa. Wayansa Musa alkalam, na Musa anasahau kwamba yeye alikuwa kalimullah, alimsemeza Mwenyezi Mungu. Wakallama Allahu Musa taklima. Naam. Na anasahau Nabii Isa ihya almauta kuhuisha mauti. Kisha anampulizia fayakunu tayran biidhnillah, anapata anahuisha vilivyokufa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Taban hawa wote wanasahau jinsi ya hali ilivyokuwa kali sana, vitisho vikubwa sana. Wakati huo anatokeza awalu shafii wa a'dhamu shafii wa sayyidi shufaa, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambua, anasema ana laha, ana laha, mimi nakwenda kufanya, anakwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu na kumtukuza na kumhimidi kwa sifa mbalimbali, mpaka anaambiwa irfa rasak sal tu'ta, omba upewe, washfa tushafa, naombee mashafaa watu wako maombezi ili wapate kusamehewa. Naam, halafu ndio anasema ya Rabbi ummati ummati, umma wangu umma wangu. Hapo ndio inaanza shafaa na hisabu, mabuku yanafunguliwa na hisabu zinaanza kuhesabiwa, na wanaokwenda bila hisabu wanapelekwa peponi kwa shafaa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndio kwa maana sisi tunapoadhini tunaambiwa katika hadithi, someni dua Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nasema nini? Man qala, Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema man qala hina yasma'u nidaa, mwenye kusema wakati anaposikia mwadhini, akasema maneno kama anavyosema hadithi nyingine, an qala hayya ala salah, sema nini? La hawla wala quwwata illa billah. Akisema ashhadu an la ilaha illa Allah faqul ashhadu an la ilaha illa Allah. Akisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alafu akisema nini? Hayya ala salah, sema la hawla wala quwwata illa billah. Hadithi nyingine hii anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala, sasa hii baada ya kusha kumaliza la ilaha illa Allah, wakati yule anamaliza man qala hina yasma'u nida, pale anaposikia nida, wito, nida wito, wal adhan, anaposikia nida akasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima, nini afanye? Ati Muhammad alwasilata walfadila. Na riwaya nyingine ati Muhammadan kwa fathatain na fatha, imenukuliwa hivi na hivi katika hadithi. Ati Muhammad alwasilata walfadila, ati Muhammadan, mpe Muhammadan alwasilati walfadila, mpe wasila, hiyo ndio sababu yeye tupate shafaa walfadila, fadila Muhammad. Wab'athu maqaman mahmuda, wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Na riwaya nyingine wab'athu maqaman mahmuda alladhi, moja almaqama almahmuda alladhi wa'adtahu. Na riwaya nyingine alladhi wa'adta ya arhamar rahimin innaka la tukhlifu almi'ad. Lakini riwaya hii ilikuwa nzito zaidi wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta illa Illa halat lahu shafaati, imemhalalikia huyu mtu anayesema hii, anaitikia nidaa, wito, halat lahu shafaati yaum alqiyama, au halat lahu alshafaa yaum alqiyama, riwaya halat lahu shafaa yaum alqiyama, halat lahu shafaati yaum alqiyama, imemhalalikia shafaa yangu siku ya Kiyama. Kwa hivyo anayesema kila siku baada ya kusikia mwadhini Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, akisoma mtu hivyo kweli, na Mtume ashasema amemhalalikia na yeye atapata shafaa yangu siku ya Kiyama. Wenye kumsalia Mtume sana, mwenye kufanya amali njema, basi ubovu bovu hapa na pale, hawatapata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini na pia anayeomba dua kila siku, wangapi hapa? Mwadhini anadhini, anazungumza na joki na hata habari hawana. Yani unatakiwa hata kama unasoma Qur'ani huko msikitini, akiadhini basi sita, sikiza mwadhini, sikiza mwadhini, alafu kisha utaendelea. Kwa hivyo hapa Sayyidu Shufaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataombea watu, lakini hata hivyo hawa watu wanaotajwa kama huyo hapa alipigwa, fama tanfa'uhum, aina hii ma tanfa'uhum shafaatu shafi'in. Wamekuwa wakikadhibisha dini, walikuwa wakikataa, hawasali, wanazungumza mambo ya batil, porojo, na kupinga Uislamu na kupinga Qur'ani na kusema maneno chungu zima dhidi ya Qur'ani. Wanataka nini? Siku watapoona vimondo siku hiyo na tabu na adhabu mbele yao, wanatafuta shafaa. Anakamambua kabisa, fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in, shafaa ya wenye kushufaa, wenye kuombea, basi maombezi yao hayafai kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anayekadhibisha dini, anayekadhibisha siku ya malipo hamsamehe kabisa, hakuna shafaa. Sasa ikiwa ni hivyo, hakuna njia nyingine akitazama ila ni anufaike na maonyo haya, afate. Mwenye akili kweli, akaambiwa kwamba hakuna shafaa, hakuna chochote, akawa unaambiwa usikadhibishe, ukubali, umfate Muhammad alivyokuambia na Qur'ani iliyoshuka kwa ajili yenu, kwa maslaha yenu, halafu hataki kufata, hataki kufuata. Hawa wana akili gani hao? Wana nini hawa watu? Fama lahum, ndio ikaja fama lahum ya 49, fama lahum mu'ridhin an tadhkira, la kasa fama lahum an tadhkirati mu'ridhin. Wana nini hawa? Hawa vipi? Hata iliokuwa muhimu la kufanya, hakuna solution nyingine ila kufuata dhikra. Fama lahum an tadhkirati mu'ridhin, wanapuuza onyo hili, wa huwa alquran, na ayati hizi na vitisho vyote hivi, sausi saqal na yote haya ndio ni ya kutisha mtu akaogopa, lakini hata habari hawaamini. Fama lahum an tadhkirati na huku kasema baada ya kutaja mambo ya kiyama sura iliyopita, Surat Al-Muzammil, akasema inna ladaina ankala wa jahima wa ta'ama dha ghussa wa adhaban alima, chakula kibaya kinaumiza, hakimezeki, hakisagiki, yani tabu katika tabu, adhabu kali, moto mkali. Halafu yote haya anaambua nini? Inna hadhihi tadhkira. Baada ya kueleza habari ya moto huko, fakaifa tattakuna, vipi mnaweza kujikinga na adhabu hiyo? In kafartum, kama mmekufuru hiyo, vipi mtaweza kujikinga? Yauman yaj'alu wildana shiba, Mwenyezi Mungu anamjalia kijana mtoto mdogo anakuwa anazeeka hapo hapo kwa adhabu kali. Inna hadhihi tadhkira, huu ni nini? Ni ukumbusho. Hii ni tadhkira, ni kukumbushwa hii Qur'ani. Faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila, anaitaka afate njia muda wake mlezi. Faman shaa, sio kwamba anayetaka yali yake, lakini moto unamsubiri. Faman shaa, anataka kuepukana na adhabu yote hii hapa. Kwa hivyo sema faman shaa, inna hadhihi tadhkira. Ikiwa Muzammil amesema inna hadhihi tadhkira, tayib, kwa nini hawafati? Fama lahum ani tadhkirati mu'ridin, kwa nini basi hawa wanapinga hii tadhkira?
Wanapuuza onyo hili kwa nini? Ikiwa hakuna shafaa na moto mkali unasubiri, kwa hivyo hakuna njia isipokuwa njia moja, fuata tadhkira, fuata onyo hili. Hawataki. Wewe una akili yako, watu wazuri wamebobea katika mashairi, katika hikma, katika nini. Sasa hivi inakuja hikma yako yote itie kwenye hii tadhkira, fuata maneno ayati za Qur'ani zinazoshuka hizi. Hawataki. Fama lahum an tadhkirati mu'ridhin, wanapinga. Halafu Mwenyezi Mungu akapiga mfano kule kupinga kwao na kukengeuka na kugeuka na kupa mgongo na kukimbia. Hawataki hata kisikia Qur'an nasomwa mbio anakimbia, hawataki kufuata. Asija kanibabaisha mimi nikaingia katika dini yake. Wengine wakimwona Muhammad anakuja anatafuta njia nyingine. Fama lahum an tadhkirati kaannahum, Mwenyezi Mungu hata anapiga mfano, na mfano unaopigwa na Mwenyezi Mungu basi hakuna mfano wote kama mathal inayokuja. Kaannahum humurun mustanfira, kama kwamba wao ni mapunda waliotimuliwa timuliwa, mustanfira, yafiruna fafiru ila Allah, kimbilieni kama wanyama waliotimuliwa. Mwenyezi Mungu anapiga mfano baina ya mtu anaisikia Qur'ani, anasikia tadhkira na hataki kusikiliza, anageuza kichwa chake, anampa kisogo, anampa mgongo, huyu anaondoka, hataki kusikiliza. Fama lahum, wana akili zao, hikma zote na mashairi na maneno, wanabobea katika lugha. Haijaja Qur'ani ila kuchallenge ile fasaha ya Waarabu waliofikia katika stage kubwa ya fasaha ya lugha. Mwenyezi Mungu ameleta afsah alfasaha kuliko zote fasaha, huwa alquran wa hiya tadhkira ayat. Ikaona akili kweli na waliobobea katika mashairi kama alivyosema natarif Alwalid bin Mughira akasema, tumesikia mashairi, tumesikia kila kitu, makuhani wanasema nini, wanadanganya watu, nusu kweli nusu uongo, maneno ya nini, zamzama sio wanaita maneno ya porojo, abrakadabra abrakadabra, wanasema nini? Wanasema kutatokezea hivi na hivi na hivi. Sasa umepata wapi habari? Kasemezwa na jini. Sasa hii tadhkira anaposikia, la wallahi, Alwalid Mughira akasema tumesikia maneno ya mashuara hii, wala laysa bishair, tumesikia maneno ya kuhani wala sio bikahin, tumesikia maneno ya sahara ya udanganyifu na popo, wala yote yasema sio sahara. Haya maneno laisa min kalam al-jinn wala kalam al-ins. Tadhkira fama lahum. Sasa kwa nini hataki kufuata? Basi Mwenyezi Mungu anapiga mfano wake, kannahum humurun mustanfira, na qiraa kaannahum humurun mustanfara. Hurum mustanfira, anakimbia mwenyewe, ametimuliwa tu. Mustanfara ndio kutimuliwa, lakini mustanfira anayekimbia tu. Na dalili wanasema kwamba punda asili yake au humur, punda himar wahshi, wild donkeys au wasema zebras, ndio katika hao wanyama himar wahshi wanaita ni humur. Katika Qurani imeleta tofauti baina ya punda almustanisa domesticated na punda nini wild, wanaokaa misituni, wanaokaa nje. Sasa punda aliyekuwa hawa wahshi wasiokaa majumbani kwa watu nani, hawa wanaitwa nini? Humur, kaannahum humurun mustanfira, wengi hawa himari aina hii wanaitwa humur. Punda wa desturi hawa wanaokaa majumbani almustanisa, hawa wanaitwa himar hamir, walkhaila walbighala walhamira litarkabuha, walkhaila farasi, walbighala na nyumbu, walhamira litarkabuha. Akasema tena katika sura Luqman, inna ankara alaswati la sautu alhamir, sauti mbaya kabisa yenye kuchukiza, sauti ya punda. Sawa eh? Na imetajwa moja peke yake, wanzur ila himarik, kwa himar, hamir plural ya nini, jamu ya nini, himar, punda wa desturi. Anaambiwa Uzair yule katika Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, katika surati al-Baqara, yule mtu mwema alisema kila kitu mji dead, umekufa kabisa. Anna yuhyi hadhihi llahu baada mautiha, vipi Mwenyezi Mungu anahuisha baada ya kufa kwake? Faamatahu Allahu miata am, kamfisha miaka 100, halafu thumma ba'atha. Sasa faqala qala kam labist, qala labista yawman au ba'da yawm, umekaa muda gani? Siku au sehemu ya siku. Qala bal labista miata am, umekaa miaka 100. Ulitaka kuona vipi nahuisha ardhi? Sasa tazama ardhi inavyostawi sasa hivi. Halafu lakini kwanza wanzur ila himarika, himar, tazama punda wako. Punda nini? Anamsaidia, anaimpanda, sio? Wanzur ila himarika walijalalaka ayatan linnas. Na himari imetumika tena kwa Mayahudi, pigwa mfano pia, mathalu ladhina humilu taurata, mfano wale waliobebeshwa Taurati wafate, wamepewa masuhulia ya ibada, kama Mtume sasa akapewa Qurani akaifanyia kazi kwa kuieneza na kubaligh na kuwafikishia watu na kutekeleza maamrisho yake yote na kujiepusha na makatazo yake. Lakini hao wamebeba, lakini hawajafuata. Mfano wake mfano mathalu ladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha, wamebebeshwa lakini hawajabeba. Yani nini wamebebeshwa hawajabeba? Wamepewa fateni, achana nayo. Wamefuata nini? Mapambao zao na matamanio yao. Thumma la yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara, mfano wake mfano punda, himar, punda anabebeshwa nini? Vitabu vya dini tele mgongoni, asfar vitabu vilivyoshuka. Bisa mathalu qaumi alladhina kadhabu biayati llah. Kwa hivyo hafaidiki punda, kabeba vitabu tele mgongoni, anafaidika kitu, anajua kusoma. Basi mfano wake tizama, unafananishwa na punda, yahmilu asfara, akibeba vitabu vya dini. Kwa hivyo utaona imetumika himar, jamu yake hamir, lakini hapa imetumika humur. Kwa hivyo humur ni jamu ya himar gani, aina gani? Mustawhisha, wale ambao wanaokaa misituni, wanakaa jangwani, wanakaa nini. Kwa hivyo alhumur adatan katika tabia yake, Mwenyezi Mungu hajasema kaana ghuzlan alghazal, upigwa mfano katika uzuri jamali, Lakini hapa Mwenyezi Mungu apiga mfano tabia ya punda. Sasa chochote kile kinamtimua mbio anakimbia. Kwa hivyo sikwambia aje na simba, farrat min qaswara, farrat amekimbia, amemkimbia nani? Wanamkimbia nani? Simba. Qaswara, qas, kasi, mkali, qaswara, akikamata kamata hatoki, basi ana takufa mimi, anakimbia. Tena sio kukimbia kama hivi tu, kasikia sauti kidogo akakimbia. Akaona simba anakuja akakimbia, basi mbio zake vipi? Ndio walivyo wanakimbia. Qurani tadhkira kama punda yule, humur mustanfira afarrat min qaswa. Na ukitizama bedui moja alisomewa aya hii na mtu kana umru mustanfara, kasoma yule Arabi kasema moja kwa moja taradaha alqaswa mustanfara, taradaha alqaswara, manake kama amefukuzwa na nani, taradaha mustanfara, taradaha alqaswara, aliyemkimbiza nani? Mustanfara yule aliyetimuliwa, mustanfira alijitimua mwenyewe akakimbia. Mustanfara ina maana hivyo, lazima hawezi kukimbia ila lazima kafukuzwa kweli na simba tena. Tarada kaswa hii ina nguvu zaidi ya kitisho, mustanfara. Akasema ni Arabi, basi ina maana tarada kaswara, kaambia la farrat min kaswara, amekimbizwa, kaambia fa inna idhan mustanfira kwa kasra mwenyewe tu mustanfira. Ikiwa farrat basi mustanfira, ikiwa mustanfara itakuwa tarada, amefukuzwa. Tarad kukimbizwa, lakini kukimbia na kukimbizwa, taradaha amemkimbiza. Kwa hivyo tazama farad, lakini riwaya mbili ziko, Humur mustanfira farrat min qaswara. Lakini kitu kimoja watu wengi wanafikiria katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Saidina Ali, Rasul sallallahu alaihi wasallam anaambia Saidina Ali, anamwambia qala li Ali fa wallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri naim, khairun laka min humri naim. Akiwa Mwenyezi Mungu amekujalia katika mikono yako kuongoka mtu mmoja, basi hii khair kwako wewe kuliko hata humr naim, kuliko wale punda wengi wenye kupigwa msima. Sio punda humr hapa unaona kama kwamba punda ni aina ya ngamia waliopiga wekundu. Hawa ngamia hawa kama kana nini mfano wake anasema hapa khairun laka min humri naim, a whole lot of red camels, wengi group, yani red camels hawa wanapiga rangi nyekundu mpaka inaitwa humr kwa sababu ya laun ahmar, humr an-naim. Basi walikupigwa mfano katika ughali wake, uzuri wake, si rahisi kuwapata wale. Kwa hivyo ukisikia humr naim, basi bedui anaelezea kitu kama unavyosema almasi au dhahabu au kitu kitunu kabisa, kitu tunu katika wanyama utasikia humr naim, sio humr punda au himar, humr yani rangi ahmar. Kwa hivyo humr naim ni ngamia special hawa ambao nini wanajina. Kwa hivyo hapa usije ukaona kana humr mustanfira ukafikiria ile hadithi humr bora kuliko mapunda wekundu au punda la wa neema. Humr naim ni aina ya ngamia waliokuwa hali ya juu. Khairul ibil humr naim, ni bora katika ngamia. Kwa hivyo ifahamike plural ya himar, inapokuja hamir hawa punda wa kunini wa kufuga wa kuwa majumbani, na ukiona humur basi hawa punda wa misituni na kama zebra au wanaita wild donkeys, ha? Wild donkeys. Zimekuja riwayat hivi na hivi. Haya, halafu nasema nini? Farrat min qaswara kaannahum humur mustanfira farrat min qaswara, kama kwamba ni punda walio nini, mapunda waliotimuliwa wanaomkimbia qaswara, simba. Kaannahum humur mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Kalla bal yuridu kullu mri'in, bali eti maana eti nini? Kullu mri'in, kila mtu bal yuridu kullu mri'in, anataka kila mmoja, minhum, miongoni mwao, au kana humur mustanfira farat min qaswara, haki wanaikimbia. Sasa hivi anataka kullu mri'in minhum, kila mmoja katika wao anataka nini? An yuta, apewe suhufan, nyaraka, munashara, zilizofunuliwa, sio matwiyan, zilizokunjwa, zionekane wazi. Natuambia enyi Kureshi, haya mnamwabudu Mungu, mi Mungu wenu munini, kila mmoja apewe chake. Tutakuwa mitume wangapi? Hao mitume wanalingania nani? Wajilingania wenyewe? Haingia akilini. Na kwani mpe wenyewe? Kwani mna uzuri gani? Mna sifa gani? Qualification gani za kupewa utume? Qualification zenu za kukimbia? Kwani wamwambia mtume sasa mambo chungu zima, au mwisho akaambia tuletee nini na upae uende juu, au Qurani tuone nashuka hivi, au katika sura Al-Isra wajibu ya Muhammad rabbi subhana rabbi wama kuntu ila bashar, ma kuntu ila bashar rasula. Subhana rabbi, mwenye kufanya yote hayo nataka ni subhana, aliyetakasika na kila sifa. Mimi si chochote, ma kuntu ila ni basharan rasula, ni binadamu sio Mungu, halafu ni mjumbe mpaka nipewe ujumbe, au sio? Kwa hivyo haya mnataka hawezi kuwa. Sasa hivi wanataka nini? Kwa mnafikiri kweli wanataka vitabu? Ingawa wanataka vitabu, si wangelichukua wale wakaamini.
Bal yuridu kullu mri'in minhum an yuta suhufan munashshara, tena ataka ifunuliwe sasa ionekane. Haiwezekani kwa sababu sio hoja hiyo. Kitu kija hoja hiyo utaleta hoja nyingine pia. Waongo? Kalla, hakuna hiyo, sio hiyo. Bal la yakhafuna akhira tu, wanakadhibisha, wanakataa, hawaogopi akhira. Kwa hivyo watafuta kila sababu ya kupinga. Ingekuwa wanaogopa ile lingelimtosha tadhkira, lakini wanamcheza shere, wanajaribu kunini, wanamchezesha shere, wanajaribu kumnini, kumbabaisha, hawataki kufuata. Tasimama hapa inshallah, bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.